Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipa kibali kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii ningali hai. Na wewe ambao umeweza kupewa kibali tena kuifikia saa hii au kuiona siku ya leo ungali hai. Mimi na wewe sio ujanja tungeweza kutumia ili tuweze kufika saa hii na muda na saa hii. Kuna wengi, kuna taarifa tumepewa. Kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo. Kuna ndugu, kuna warafiki ambao walitamani au kuiona na kufika muda na saa hii wako hai, lakini haikuwezekana, tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa ametenda dhambi, sio kwamba alikuwa ametenda maovu utuzidi, lakini yote anatimilika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe nimetoa nini? Sio fedha ninaweza kutoa, sio elimu, sio cheo ninaweza kutoa ili niweze kupata uhai, lakini ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante na tumuombe tena aende kutuongoza katika njia iliyo sahihi wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni. Tuombe. E Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante, maana tumeelewa kwamba kulala kuamka ni kwa neema tu, ni kwa rehema yako Bwana. Asante kwa fadhili zako zinazodumu. Asante kwa kutuwezesha, maana tumeelewa sio ujanja tungeweza kutumia, sio akili, sio elimu, wala sio fedha, ili tuweze kununua muda huu, tuweze kuifikia saa hii, tuweze kuiona siku ya leo. Kuna wengi walitamani, kuna wengi walijaribu, lakini katika muda na saa hii tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Baba, ndio maana ninasema asante, asante kwa neema na fadhili zako Bwana. Ukainuliwe nami nipungue, nami nishuke, uongezeke nasi tupungue, maana wewe ni mtakatifu, jina lako ni litakatifu. Tunakutukuza Baba, tunakuinua, tunakusifu, tunakuheshimu. Asante Mungu. Basi ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu, tukiomba rehema. Tupeleleze, utuoshe, tutakase. Ninauleta moyo wangu Bwana, unanijua vema. Ninakuja mbele zako kwanza mimi binafsi, naomba nikague, tazama moyo wangu. Inawezekana nimeukosea katika msemo au mtazamo, mafikiria, mahali popote ambapo nimeweza kukosea Bwana, unanijua, unajua kukaa kwangu, kuongea kwangu, kusema kwangu, kufikiria kwangu, mawazo yangu yote unayafahamu. Bwana, nipeleleze, moyo wangu uko wazi mbele zako, maana siweza nikajificha. Unajua kulala kwangu, kukaa kwangu, kusimama kwangu. Naomba nifinyange, nikanyage, uniumbie moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Ninaoliomba, naomba sipate lawama lolote, Ibilisi sipate nafasi ya kuweza kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana ninakuomba, kuna neno moja nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi zikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe njia zako na kutenda haki. Asante Bwana Yesu. Basi nikubalieni mulete msikilizaji wangu ambaye naye amejinyenyekesha katika chini ya kiti cha rehema, anaomba, anafanya toba na msamaha, ameamuru kufanya toba na msamaha, ameamuru kutubu, ameamuru kuacha uovu, ameona dhambi kiandamana naye, ameona kiona usiku mchana na tembea pamoja naye, na ndio maana ameamuru na kusema ameelemewa. Yesu ambaye ndiyo msaada wewe ndiyo sadaka ondoayo dhambi, basi ukaweze kumsaidia mulemue, ukaweze Muvika moyo wako, muwezeshe Bwana Yesu, ili na maombi yake weze kupata kibali mbele ya utukufu wako. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako, sio kwa ajili nionekane, wala sio kwa mazoezi, ila ni kwa ajili ya utukufu wako, ili uonekane wewe Bwana katika neno lako, na ndio maana ninakutukuza. Basi ninakuomba nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako. Achilia Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki, akaratibu msikilizaji wangu. Roho wa Mungu uwe kiongozi na ufungue moyo wa msikilizaji wangu, ili aweze kuelewa ujumbe wa leo, msaidie na kuendelea ukuu wake roho na kuendelea utafakari na kutembea katika njia inayoelekea mbinguni, ili aweze kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Bwana, nyunyuzia midomo yangu ili ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Niwezeshe, maana ni kwa ajili ya utukufu neno lako niliseme kama vile umeliweka ndani yangu, nisiongeze wala nisipunguze. Asante Mungu, achilia malaika wako washuke wazunguke mahali hapa na mahali alipo msikilizaji wangu, mwangaza na wingu wako ukanifunike. Asante Bwana, niriweshe kwa nguvu yako ya Roho Mtakatifu. Asante wako wewe ni Mungu Bwana. Basi katika muda na saa hii nanyamazisha shetani kupitia jina lako Bwana Yesu. Ninaamuru Ibilisi kanisikie na utawala wake wote, hana mamlaka. Ibilisi kasikia, hauna mamlaka, hauna na uwezo nafasi tena katika muda na saa hii ya kuweza kuzuru kipindi hiki wala kumzuru msikilizaji wangu. Sika saka la masaka rika saka romoko saka rika saka saka rimaka saka. Ninafunga na kuteketeza kila mbinu na njia zote ungepitia kuweza kuzuru msikilizaji wangu au kuweza kuzuru kipindi hiki. Naomba na kuamini ni kupitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu tena ambao ameweza kunipa nafasi hii. Kabla ya kuendelea na ujumbe wa siku ya leo, nichukue nafasi ya kuweza kukushukuru mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia, wewe unaopokea ujumbe kupitia wengine au kwenye magrupe tofauti. Ninazidi kuomba, endelea kutuombea, niombee pamoja na watumishi wengine, endelea kuniombea, maana Mungu aendelee kunijaza nguvu yake, aendelee kunijaza Roho Mtakatifu, aendelee kunipa cha kusema, kunijaza maneno yake. Na ndio maana ninasema kwamba huduma hii Ibilisi naipinga, hawezi kafurahia, lazima aendelee kupinga, lakini kwa maombi yenu tunaendelea kusonga mbele. Ninawashukuru sana mtoto wa Mungu wanaosema wasiwasi, wanaoniambia kwamba tunakuombea, wanaojitabisha, wanaojiachilia, wanaofanya hata sio katika kipindi cha Kwaresma, wanaojiachilia katika maombi ya kufunga na kuomba, kufunga na kuomba, wakaniambia, wanaojiachilia mawiki, muda, masiku kadhalika, wakienda mbele za Mwenyezi Mungu wakiwa namulilia ili aweze kututia nguvu na kutuwezesha tena. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Inawezekana unanifahamu wala hunifahamu, au inawezekana hunifahamu lakini unaniombea. Ila na mimi hata ninakufahamu au sikufahamu, jua kwamba ninawaombea wale wote wanaozidi kutuombea na kutuinua mbele za Mwenyezi Mungu, na sisi tunazidi kuwaombea. Mungu aende kuwabariki na kuwajalia neema. Mungu aende kuwapa afya. Mungu aendelee kuwalinda na kuepusha uovu, na ili siku moja muweze kuvikwa taji ya ushindi. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Na sipo sababu tena kwa wale ambao wamenisaidia, walionisaidia katika mwaka uliopita kwa ajili ya utume ya kwenda kuitangaza habari njema, na wale wote ambao watakapoweza kuniunga mkono, kama nilivyowaambia kwamba niko katika maandalizi. Mungu akujalie neema wewe ambao Roho Mtakatifu nakwambia, lakini kila mara ninakwambia kabla ya kuweza kusaidia au kuniunga mkono kwa ajili ya maandalizi ya mkutano ya safari, basi mtoto wa Mungu omba kwanza, omba, mshirikishe Roho Mtakatifu, maana usije ukafanye kitu ambacho ukifahamu. Muombe Mungu. Mungu anapokuongoza na kukuelekeza na kuombea kwamba uweze kuniunga mkono, basi uweze kuniunga mkono, na ili kile unachoitoa ili Mungu aweze kukumbuka, ajue kwamba umeunga kazi yake, maana na wewe umekuwa kama mhubiri.
Asante mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana. Mungu akuwezeshe, Mungu aende kukulinda na hasa naende kukulinda na kukuepusha na uovu, ili siku moja na ili ule msaada unaotoa kwa ajili ya Injili usije ukaukua wa bure, na Mungu akulinde kuepusha na uovu, ili siku moja tena nawe uweze kuvikwa taji ya ushindi. Haleluya. Basi mtoto wa Mungu, katika siku ya leo sana ninazungumza kwa ujumbe wa leo, ninaenda kuzungumza na wale ambao wangali wanaishi katika hali ya dhambi, au sana wale ambao bado wanaishi katika njia mbili, wanatumikia mabwana mawili. Ninaendelea kuwakumbusha ili tuweze kujiweka salama mbele za Mwenyezi Mungu, maana Mungu hataki hata mmoja apotee, hataki mtu mmoja hafurahie na ambao na kufa. Maana tunaposema kufa, tunasema kufa kwa dhambi, kwa uovu, maana dhambi ni mauti. Ni mauti. Kimwili kikaribika, hiyo maumbile ya nje, hiyo ni bure, kwa sababu ninajua kwamba sitaweza kuishi milele. Huyu mwili utaibika, lakini nitavikwa mwili mwingine ambapo nitakaposhinda Kristo atanipa kufanana naye. Kristo atakupa kufanana naye utakapoweza kushinda na kushinda, ambao ningesema kushinda kwa sababu hapa ulimwenguni tu katika vita kali ya kiroho. Karibuni basi mtoto wa Mungu katika neno la Mungu kutoka katika kitabu cha nabii Ezekieli sura ya 18. Nitasoma tu mstari wa 30 hadi wa 32. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi, nitawahukumu nyinyi Waisraeli, kila mmoja wenu kulingana na mwendo wake. Tubuni na kuachana na makosa yenu, yasije yakawaangamiza. Tupilieni mbali dhambi mlizozitenda, jipatieni moyo na roho mpya. Sifurahie kifo cha mtu yeyote, hivyo tubuni ili mupate kuishi. Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nimesema. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Basi neno la Mungu inakuja tena kutusaidia na kutukumbusha. Maana inatukumbusha nini? Inatukumbusha kwamba dhambi inatuletea mauti. Inatukumbusha neno la leo tena kama dhambi inatuletea mauti. Ndio maana ila Mungu anatuambia kwamba Mungu afurahie na mtu yoyote anayekufa, maana anaobakia kuishi katika hali ya dhambi. Maana yake tunapokuwa hali ya dhambi tunakuwa hatuko tayari. Na tukijua, tukisoma katika maandiko matakatifu, kama ukisoma katika Injili ya Marko sura ya 13, sura ya 13 kianza mstari wa 35, ambapo Mungu anatuambia kesheni, maana hamjui mwenye nyumba atakuja lini. Inawezekana inakuwa ni usiku, inawezekana inakuwa ni mchana, inawezekana unakuwa mahali popote unapokuwa kuwa, inawezekana unakuwa safarini, unakuwa umekala ndani ya nyumba, unakuwa unarara, unakuwa kazini, mahali popote mwenye nyumba anaweza kuja kukuchukua, maana Kristo unaweza kuondolewa katika ulimwenguni huu. Na ndio maana Kristo anatuambia kwamba tukesheni katika imani, tuendelee kuwa imara, tujiepushe na uovu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, Kristo anatuelekeza akatuambia kwamba kwa hiyo alikuwa anawaambia wana wa Israeli kupitia nabii wake Ezekia, lakini leo anatuambia, anamwambia, ananiambia, anakuambia na wewe pia. Maana anasema kwamba kila mmoja, Mwenyezi Mungu asema hivi, nitahukumu nyinyi wa Israeli kila mmoja wenu kulingana na mwendo wake. Kila mmoja atahukumu kila mmoja kulingana na mwendo wako. Atanihukumu, maana ninahukumiwa kulingana na matendo yangu, maisha ninayoyaishi, Maisha ninayoyaishi ninajibika namna gani? Nimemupa Kristu maisha yangu, nimemupa Kristu nafasi ya kwanza, nimekubali Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninamtetea au kuna mambo mengine, au natumikia mabwana mawili? Ninampenda Mungu lakini ninapenda uzinzi. Ninapenda Mungu lakini sitaacha kwenda kwa waganga wa kienyeji, sitaacha kutumikia mizizi, sitaacha kunungunika, sitaacha kujidoga, maana ningali sijakuwa na msimamo. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ninakutuma baba ukaweza kuweka msimamo. Wewe mama, kijana, binti, tukubali na tujue tunapoikala mahali hapa, ninapokata roho, mwenye nyumba atakapokuja kunichukua, hapo nitahukumiwa. Hapo mahali ambapo maisha ambayo nimeyaishi, matendo yangu ndiyo atanitangulia. Matendo mema au matendo mabaya ndiyo ananitangulia, na wewe ndiye atakutangulia. Na ndio maana Mungu anatuelekeza mapema, Mungu anatufundisha siku kwa siku. Mungu anahitaji tujirekebishe. Inawezekana unakuwa katika hali ngumu, inawezekana katika kipindi hiki ulikuwa bado hujakuwa tayari, ulikuwa unatumikia mabwana mawili, umeishi maisha ambayo ni maisha ya ukahaba, maisha ya kiburi, ya hasira, maisha ya jarusi, ya matusi, ya wivu. Lakini leo ninakuambia habari ya Yesu, ninakuambia mtu ambaye anaweza kukusaidia, anaweza kuondoa ile roho ya uzinzi, anaweza kuondoa ile roho ya tamaa, ile roho ya wizi, roho ya kiburi, ya hasira, roho ya uwaje, roho ya ushirikina. Anaweza kukusaidia huyu Yesu. Yesu anaweza kukuvalisha moyo mpya, anaweza kukuvalisha moyo mpya na kuondoa ule moyo ambao umekuwa kama jiwe, moyo wa uovu, moyo wa urevi, moyo wa tamaa, urevi. Wengi wanarewa, wanajikojorea, wanajisahabu. Moyo wa matusi, unajiaibisha, unajiondolea heshima. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, naomba watoto wa Mungu tuendelee kutafakari na kujua kwamba mimi na wewe ni wapitaji. Ulimwengu sipo kwetu, kila mara ninaukumbusha, na ndio maana kila mara ninasema nikumbuke, nitafakari juu ya mwisho wangu, sitatenda dhambi. Utaogopa uovu, utaogopa dhambi, maana mauti nakuja wakati ambao nakuwa sijaitegemea, sijajua. Ndio maana kila mara ninasema ni kwa neema tu, maana wengi wanakuwa tunapewa taarifa, tunakuwa tumewasikia wamekata roho, wamebadilisha majina yote kuitwa marehemu, wanakuwa wanatamani kuishi, wanakuwa wameweka mipangilio, wanakuwa wanafurahia dunia, lakini mauti nakuja ghafla. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana ninakuambia, ninakuelekeza wewe ambao Mungu unaishi, unapenda, umeweka dunia mbele, unafurahia na dunia hii. Hii dunia isikufanye kuwa kipofu. Hii dunia isikufunge, isikunyang'anye ufalme, uhai wa milele. Pigania uhai wa milele ili ujue kwamba hapa ni wakimbizi. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana ujumbe Kristo anatuambia waziwazi, anatuambia kwamba tupilieni mbali dhambi mlizonitendea, jipatieni moyo na roho mpya. Maana unapokubali, unapojitambua, unapona kwamba ni kweli nimemkosea Mwenyezi Mungu, niliacha kusamehe, nilijifunga, ninaishi maisha ambao nimemnyang'anya nafasi yake ya kwanza, nimejifanya kamungu kadogo, ningali nategemea tu miungu miungu, ningali nategemea waganga wa kienyeji, ningali nategemea mambo ambao ni bure. Unaweza, ndiye anasema kwamba yatupeni hayo yote machafu, hayo yote na kutenganisha na Bwana. Ikiwa unasumbuliwa na pepo ya uzinzi na usharati, kila mara ninasema watumishi wa Mungu wapo wakusaidie, wakuombee, wakusaidie kuomba ili roho hiyo ikaangamizwe ndani yako, ikaangamizwe. Bwana kuvike moyo mpya, akupe roho mpya, akufinyange upya ili uweze kuwa kiumbe kipya. Na ndio maana nasema mutakuwa kiumbe kipya. Jikabizeni, jivalieni moyo mpya, moyo mpya, mtakuwa kiumbe kipya. Ukiacha kile, ukisema kwamba nitaishi bila kuiba, nitaishi.
Bila kusema uongo nitaishi, bila ukula rushwa nitaishi, bila kutegemea kupitisha ujanja, uongo ili niweze kupata mafanikio. Unajifanya ujanja, unatumia ujanja, lakini Bwana naona usiku na mchana, naona Bwana, naona macho ya Bwana, naona usiku na mchana. Hakuna sehemu naweza kujificha, na ndio maana Kristo ananielekeza ili ananiambia kwamba sifurahii. Ananiambia leo na kuambia sifurahie na mtu anayokufa, sifurahie na yule anayopotea, sifurahie na yule ambaye angana naishi katika mchanganyiko. Mchanganyiko. Leo ni nani umemfanya kuwa wa kwanza? Ni nani? Inawezekana fedha ndiyo itasababisha kuondoa kwa Bwana, kukuondoa katika utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ni kitu gani kimekuondolea utukufu wa Mungu? Kwa nini kimeiba muda wa Bwana? Hauna tena muda wa kumtukuza, hauna tena muda wa kumtumikia, hauna tena, hauna tena. Tafakari ukafikirie, ujumbe unakuja, hauna msimamo. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, umpe nafasi ya kwanza Bwana. Badilisha maisha yako. Bwana akiingia ndani yako, ya kale yameisha, utu wa kale umeisha kabisa. Anakupa upya, anakupa moyo mpya, anakufinyanga upya, anakujalia furaha, atakujalia tena na uhai. Ni bora nikose mambo ya dunia, ni bora nikose mambo ninayoyatamani, ninayoona ni mazuri, anayotamanika mbele ya macho ya binadamu, lakini nipate wokovu, mtoto wa Mungu, nipate uzima wa milele, nipate uhai. Maana yote ambao nimekuja mikono tupu, nimezaliwa mikono tupu, nitarudia na mikono tupu, hakuna chochote cha kupeleka. Na leo unapokuwa unanisikia leo, inawezekana leo unanisikia muda mwingine, huduma ya Bwana ikimalizika, Bwana ananichukua, ninajiondokea. Na ndio maana kila sema ninasema usitegemee binadamu, lakini utegemee neno inayotoka katika kinywa cha Mwenyezi Mungu, ukalifunge ndani ya moyo wako, litaendelea kukusaidia, litaendelea kukusaidia katika maisha yako na kukujenga ili uweze kuishi maisha makamilifu. Maana Mungu ni mtakatifu, yeye ni mtakatifu, anahitaji nasi tukue watakatifu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana ameendelea na kusema kwamba yeye anaahidi tunapotupa maovu na dhambi, tunapomkabidhi Yesu, tukimkabidhi achukue, anapochukua anatuvika moyo mpya, anatufanya viumbe vipya, anatupa kufanana na yeye. Haleluya! Naamini kwamba ya machache kusaidia mtoto wa Mungu, uendelee kutafakari, maana Mungu hivyo tubuni ili mupate kuishi. Tunapo maana kuishi navyo sio kuishi katika ulimwenguni. Ulimwenguni, maana ulimwenguni tumepewa muda. Kila binadamu umepewa muda. Ninataka uelewa, ninarudilia tena. Kila binadamu alipewa muda wa kuishi hapa ulimwenguni. Kila binadamu, hatu uishi namna gani, hatufanye namna gani, lakini umepewa muda na Mwenyezi Mungu. Mungu amekupa muda, anajua muda wako unapomalizika. Muda wangu unapomalizika, ananichukua, anakuja kunichukua. Siwezi kukataa, siwezi kusema bado, ananichukua kabla muda na kazi yake ikimalizika. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana anasema kwamba anahitaji tuishi. Yeye anasema kuishi milele, tupate uhai, uzima wa milele, kuishi mahali ambapo hakuna kuangamia tena, hakuna machozi tena, hakuna kulia tena, hakuna kuteswa tena, hakuna kusemewa, kunenewa mabaya tena, maana katika furaha ya milele. Sijui kama unatamani na wewe siku moja muone Bwana. Sijui kama unatamani siku moja uvikwe taji ya ushindi. Na ndio kama unatamani basi endelea kutengeneza mwendo wako, endelea kuwajibika, endelea kusimama katika kazi ya Bwana, endelea kufanya kazi ya Bwana bila kuangalia, jitowe, endelea kuunga mikono watumishi wa Mungu, wasaidie mayatima, wajane na kujitenga na uovu. Maana hata isema uunge mkono watumishi wa Mungu lakini unaendelea na uzinzi, unawasaidia, unaendelea na wizi, unaenda kuiba ili uweze kunisaidia, umsaidie mtumishi wa Mungu.
Nitakuwa nimekudanganya. Hapo ukienda kuishi maisha hayo, una maangamizo na kusubiria, maangamizo na kusubiria. Lakini unapotoa kwa moyo na kusema natafuta Bwana na kujiepusha na uovu na kujiepusha na dhambi, unafurahia ila habari njema isonge mbele. Unafurahia ukiona, kwa sababu umesema na penda ndugu yako, jirani yako kama unavyojipenda. Ukiona maskini naye amekula kama umekula wewe, ukiona amevaa kama unavyovaa wewe, ukiona ule mtoto wa yatima umemsaidia kama unavyosaidia watoto wako, hakika baraka za Mungu zitaandamana na wewe. Mwangaza utakuangazia usiku, wakati wa giza, wakati utakuwa mgonjwa, utaomba na utapona haraka. Na katika Kwaresma hii tuwe na matendo ya huruma, tuwaonee huruma wengine, na tuwe na muda wa kutafakari na kujitafakari, wa kukaa mbele za Mwenyezi Mungu na kumkabidhi Mungu na kuwa karibu na Mungu, wa kuomba pia na kufunga na kutenda matendo mema na kuonea wengine na kufanya yale Mungu anayotuomba tufanye na kumsikiliza Roho wa Mungu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba ataenda kukusaidia, lakini usaidie na wengine. Amina. Basi tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele, tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kuinua mahitaji. Tunaenda kuinua mahitaji ya waliotuma mahitaji yao. Tunaomba Bwana waguse, na tunazidi kuombea ulimwenguni ambao umekumbwa na Ibilisi, kwa sababu amani, Ibilisi ameondoa amani, anaondoa, ameleta uharibifu katika ulimwenguni. Tuombe amani, maana kwa Mungu ndio mwenye amani. Basi tumuombe atupe amani, maana amani ya ukweli anatoa kwa Mwenyezi Mungu. Ila tunaombea na wale wote walio wagonjwa katika muda na saa hii, walio hospitalini, walio katika hali yoyote ambao wanahitaji maombi. Basi kwa kuwa Mungu anasema kwamba tuombeane, tunaenda kuwakumbuka. Basi ikiwa mgonjwa, basi weka mahali pale unapoumia kwa ishara ya imani, bila kuangalia, lakini amini tu kwa ishara ya imani. Mungu akujalie. Tunaenda kuomba au muguse yule ambaye ni mgonjwa unamtunza hospitalini, ikiwa uko hospitalini au nyumbani, ukiwa na imani, usiangalie ni magumu, usiangalie haiwezekane mbele ya macho yako, lakini tafakari juu ya uwezo na mamlaka ya jina la Yesu. Yesu aiugusa, hakika utakuwa salama. Tunaenda kuomba.
Nitakuwa salama. Baba niguse.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Basi achilia Roho Mtakatifu ende ufundishe watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike aelewe, na ujumbe huu katika weekend uende kumsaidia kuweza kubadilisha maisha na kwenda kutafuta uso wako. Bwana anahitaji mguse, anahitaji ubadilika, anahitaji mwezeshe, mfungulie njia, mwelekeze jinsi ya kukusogelea. Kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu, ninamleta mmoja baada ya mwingine ambaye amekubali siku ya leo, ameamuru, amesema leo ninalifuta jina langu katika kitabu cha vikundi vya wizi, vikundi vya washirikina, vikundi vya ukula rushwa, vikundi vya waongo, vikundi vya hasira, vikundi vya kiburi, majivuno na wivu. Bwana anaokulilia na kuomba muumbie moyo mpya, maana umeahidi, ulisema kwamba hakika kila mmea ambao hujaupanda utaongolewa. Haujapanda uzinzi ndani ya baba huyo, mama huyo, kijana huyo, haujapanda uasharati, haujapanda ulevi, haujapanda uongo au uongo au kiburi au hasira au majivuno, maana ulipanda unyenyekevu na utii ndani ya binadamu. Ndiyo maana na muda na saa hii kila ambacho hujapanda ndani yake ukakiondoa na kurupa rita papa papa basika rima kasa koromoko saka rima kasika. Bwana ukamwambia moyo mpya, Mungu mama huyo, baba huyo, kijana, binti huyo atakuwa salama kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Ninamweka mtoto wako ambao ni mgonjwa Bwana, ninawaweka walio hospitalini Walio wagonjwa, wagonjwa wa kansa, wagonjwa wa mifupa, wagonjwa wa minofu, walio Bwana na waliofanyiziwa katika muda na saa ya ajali, na wali popote Bwana katika ulimwenguni pande ine, Mungu wenye nguvu wanaosubiri wafanyiziwe operation, Bwana ukaunganishe mifupa, Bwana ukaunganishe minofu. Mungu ninakusihi katika muda na saa hii Bwana, ukimgusa mama huyo, ukimgusa baba huyo, kijana huyo ambaye Bwana katika muda na saa hii mwili wake unaumia, mwili wake unawasha, mwili wake umevunjika, mwili wake unamuumiza, Bwana una uwezo wa kumfanyanga upya, una uwezo wa kuunganisha mifupa, una uwezo wa kuunganisha mishipa. Yesu ninakuamini, Mungu haujashindwa. Unarabasika rabasaka ritakasaka romokosaka. I command you Jesus my life. Romosaka ritakasaka rimakasaka romokosaka. Gusa Bwana na yule aliyo katika koma, gusa Bwana na yule ambaye hapumue katika muda na saa hii, ambao wamesema kwamba imekwisha. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia nguvu zako Bwana. Gusa mama huyo, baba huyo, kijana huyo, gusa mbao na gusa, gusa ziwa lake, gusa kifua chake, gusa roho yake, gusa mbavu zake, kiuno chake, gusa macho yako, kichwa chake, nyosha mishipa. Magonjwa ya paralizi, magonjwa ambayo yamemutesa, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya vidonda Bwana, unganisha vidonda, vidonda iliyosababishwa na ajali, vidonda vilivyosababishwa na magonjwa ya kisukari, Bwana ukaunganishe, Yesu ukaunganishe, ukaunganishe Bwana, ukashone Bwana. Wewe ni mwarabasa ritarabasaka ritarabasaka rimakasaka romokosaka. Mungu kaangamize, ukamwangamize shetani, ukanyang'anya ufalume wake, ufalume wake ukanyang'anywe katika muda na saa hii, na mipango yake kanyang'anywe katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yesu ninasema simama, simama mwenyewe Bwana, tembea wewe Bwana, tembea katika mahala hapo Bwana, wagonjwa walipo Bwana, watoto wako wanaporara Bwana, wakikuwa hoi, wakikutegemea Bwana, ambao hawajitegise, ambao hawajitegise, ninaachilia damu yako Bwana Yesu. Gusa binti huyo, mama huyo, kijana huyo, bila kuangalia angalia, unamjua, mfinyange upya, mutengeneze upya, munyoshe miguu, minyoshe mikono, munyoshe mifupa. Wewe ni muumbaji, ni mtengane, unatengeneza upya vilivyoharibika, unavifinyanga upya, maana wewe ni mfinyanzi, ulifinyanga binadamu. Mfinyange mama huyo, baba huyo, kijana huyo, mfinyangie mifupa minofu, mfinyange Bwana. Gusa ziwa lake, gusa kizazi chake, gusa magonjwa ya tumbo, mahala ambapo tumbo inamuumiza, estoma inamsumbua, ninafuta kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu yako Bwana Yesu, ninaachilia nguvu zako Bwana Yesu, ukaguse na kuteketeza magonjwa gatoweke, nguvu za magonjwa zitoweke, Mungu kaonekane. Asante Bwana Yesu, endelea kugusa, gusa mmoja baada ya mwingine, aone mkono wako Bwana, anapona aone mkono wako kiubadilisha Bwana, ukimgusa atakuwa salama, magonjwa yatatoweka, vikorozi vitatoweka, mafua taachilia, kichwa kitaachilia, mama huyo, kijana huyo, mtoto huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, homa ikatoweke. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, kwa wale ambao unaenda kuwagusa, kwa wale ambao unaenda kuwafinyanga, kwa wale ambao umewagusa katika muda na saa hii. Basi ninakuletea muda na saa hii tena Bwana, naenda kuileta mataifa yanayosumbuliwa na vita, tukiuleta Ukraine Bwana na Rusland, tukizileta na taifa zingine ambazo ziko katika ulimwenguni zinasumbuliwa na vita, nchi za Afrika na katika sehemu zote duniani nzima. Bwana, unajua kwamba wewe unaitwa Shalom, maana Mungu wa amani anaoleta uharibishi ni Ibilisi. Maana neno lako linasema katika Injili takatifu ya Yohani sura ya 10 mstari wa 10, Ibilisi amekuja kuua, kuharibu, kuchinja. Mwizi anakuja kuiba, kuharibu na kuchinja na kuchinja. Bwana, usinyamanze kimya. Tazama watoto wazee, Wanaoendelea kuangamizwa bila sababu, bila lawama. Usinyamanze kimya Bwana, hata na anaoandaa shetani kwa ajili ya ulimwenguni ukayageuze Bwana, ukageuze Jehova. We unaitwa Shalome, tunahitaji amani Bwana, tunahitaji amani Bwana. Angamiza na ukateketeze, badilisha mawazo ya wafalme, mawazo hekima ya ulimwenguni Bwana, ukaibadilishe Jehova kupitia jina la Yesu. Risaka rikasaka rimakasaka koromokosaka, shetani ukamupromosha kuzimu, ukamupromoshe mipango yake ya kuangamiza ulimwengu Bwana, ikabadilike, ikabadilike kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu. Tazama watoto wako wanaenda ukulilia, tazama mataifa wanalala chini Bwana, wanaenda kukutegemea. Hatuna tegemeo lingine Mungu, tumekutegemea Bwana, tumekutegemea Bwana, tuna msaada mwingine, msaada unatoka kwako, maana ulioumba mbingu na dunia. Amani ya kudumu natoka kwako, amani ya ukweli natoka kwako Bwana. Tunawaweka wafalme mikononi mwako, tunawaweka wafalme wanaoongoza mataifa, tunawaweka maraisi Bwana, viongozi Yesu, ukawape hekima yako, ukawawezesha na kuwajalia hekima, waongozwe kwa ujasiri na utii na kuogopa uso wako na kuogopa neno lako, kama ulivyoongoza watumishi wa kale ambao wafalme wa kale walikuogopa, waliokuwa pamoja na wewe, uliwajalia neema, uliwajalia baraka. Bwana, leta amani, amani ikapatikane unavyobadilisha nia zao, na ndipo amani tutapata amani na tupate nafasi ya kuabudu na kukutukuza. Maana asipokuwepo amani Bwana, hatuwezi kupata nafasi ya kukutangaza, hatuwezi kupata nafasi ya kukushuhudia, hatuwezi kupata nafasi ya kuweza kukutangaza. Mungu, usinyamanze kimya. Gusa Bwana Yesu viongozi, gusa Bwana Yesu wa viongozi, maraisi, gusa maraisi wafalme Bwana, wabadilishe, wape hekima, wape ujasiri, wape kuongoza kwa hekima na kusimamia binadamu na kujua kwamba ufalme unatoka kwako Bwana. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi tunaachia mikononi mwako, uendelee kutenda kama ikupendezavyo. Mkanisa amani anahitaji amani. Tunawaweka walio safarini katika muda na saa hii Bwana, ukawalinde, teketeza mipango ya shetani, mauti shetani anaoandaa juu ya watoto wako, ukaibadilishe Bwana, ukamlinde mama huyo, baba huyo, kijana huyo na usafiri aweze kufika salama mahali anapelekea. Asante Bwana Yesu, sifa na utukufu tenda ukurudilia. Enda kugusa mtoto wako, muwezeshe mama huyu, binti anahitaji kuolewa, anahitaji kuoa, anahitaji mtoto, waguse wajazito, gusa viumbe hivyo ndani ya tumbo zao, na ukawagusa naelekea kujifungua, na wale wote watapojifungua waendelee kuwa salama Bwana. Asante Bwana Yesu, maana ninajua tunaomba kwa machache, wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande za dunia. Basi naamini Mungu ni mwaminifu, endelea kumtegemea. Mungu wetu ni mwaminifu kila wakati. Tumtegemee Mwenyezi Mungu, lakini tusisahau na lile neno ilo katika Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Tuwe na furaha daima, tusaleni kila mara, mshukureni, tuwe na shukurani kwa kila hali, wakati mgumu, wakati wa shida, wa matatizo, wa taabu, enda kumtukuza Mwenyezi Mungu, maana Mungu ataendelea kubakia Mungu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe unapotoka, unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Bwana kubariki. Mimi na wewe tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi. Usinyamanze kimya, mwambie. Ni wakati wa kumwambia jirani yako, ndugu yako, rafiki yako habari ya Yesu. Asante Bwana, Bwana kubariki. Tutazidi. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Tutazidi wakati Mungu atakaponipa kibali tena. Kwa heri.
Gusa moyo wangu, gusa maisha yangu Baba, yeah. Gusa wewe.